Na mimi sasa naonekana kama msomi kama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili ya pili baada ya Pentekosti na Jumapili ya kwanza baada ya Utatu. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema YAJUE MAMBO SABA YANAYOWEZA YAKAKWAMISHA MAISHA YA WAKRISTO KIROHO. YAJUE MAMBO SABA YANAYOWEZA YAKAKWAMISHA MAISHA YA WAKRISTO KIROHO. Na nilikwambia Jumapili iliyopita tulipokuwa tunaanza somo letu kwamba lengo kubwa la somo hili ni kujua kipi kinachokwamisha maisha yetu kiroho sisi kama Wakristo, ni kujua kipi kinachokwamisha maisha yetu kiroho sisi kama Wakristo, lakini pia tujue Mungu wa kweli ni yupi na ana nafasi ipi kwenye maisha yangu mimi kama Mkristo. Ndio lengo kubwa la somo letu hili ambalo linasema YAJUE MAMBO SABA YANAYOWEZA YAKAKWAMISHA MAISHA YA WAKRISTO KIROHO. Tuna lengo kubwa, kipi kinachokwamisha maisha yetu, kujua ni kipi sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa wakati mwingine watu wanaweza kufikiri wanamwabudu Mungu, lakini Mungu huyu ambao wanasema wanamwabudu hawaoni msaada wake akiwasaidia, na watabaki vile vile miaka nenda miaka rudi, na Jumapili wataingia kanisani kwa sababu hawajui kipi kinachokwamisha. Soma kule kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 2 ule mstari wa 3, anasema mlivyozunguka mlima huu yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Sasa kuna watu nimekwambia kwenye matangazo kwamba wapo wamehangaika, wameenda kwa nabii huyu, wameenda kwa mtume huyu, wameenda kwa mchungaji huyu, wameenda kwa mganga huyu, mpaka wanahama na madhehebu wakifikiri kwamba huko kwenye madhehebu ndiko kuna msaada. Ngoja nikwambie, msaada huko kwenye madhehebu, msaada huko kwa Yesu. Sasa kule mimi nakutazama naona ni kama vile kuzunguka, kwamba watu hawa wanazunguka tu, wanakwenda huku wanakwenda huku, wanaombewa wanaombewa, na wanapoteza fedha nyingi sana kwa maombi, kwa sababu wakati mwingine wanatajiwa gharama za maombi. Bwana asifiwe. Lakini hawapati msaada wowote. Kwa nini hawapati msaada? Kwa sababu watu wengine hawawezi kukufundisha haya yanayokuambia. Wanataka uwe tegemezi ili waendelee kukuombea, kwa sababu wanavyokuombea ndiko na wao wanakopata kipato chao. Sasa hivi kuna sehemu nyingine maombi ni biashara, unalipia. Na mtu ambaye nimekwambia habari zake alilipa, aliambiwa unatakiwa ulipie 300,000 na akalipa 300,000 kwa sababu ana uhitaji ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Sasa mistari yetu inayotuongoza, ile mistari inayotuongoza kule kwenye ule waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza ule mstari wa 2, ule waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 2, kuna maneno mazuri hapa yako yanasema hivi. Haya maneno yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwayo. Narudia tena mstari, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwayo. Sasa Yohana anamwandikia Gayo maneno haya, lakini ukisoma maneno haya yako kwenye Biblia ambayo ni mwongozo wa kitabu ambacho Wakristo wengi ndio tunakitumia, unaona anamwandikia mpenzi, naomba ufanikiwe. Kwa hiyo ni makusudi ya Mungu kuona watu wake aliowaumba wanaomwabudu katika roho na kweli wanakuwa na mafanikio, lakini pia wanakuwa na afya ambayo Mungu ameikusudia. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Kule kwenye waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3, ule waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 3, neno linasema, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo kuna baraka ambazo Mungu alitubariki. Na nisikia anachokwambia tena, zinaitwa baraka za rohoni. Kwa hiyo baraka za mwanadamu zinaanzia katika roho, zinaanzia rohoni, sio mahali pengine, zinaanzia rohoni. Kwa hiyo roho yako ikibanwa, ni ngumu sana kuziona baraka za Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Lakini pia leo tunaongozwa na wazo kuu linalosema upendo wa Mungu kati yetu. Wazo kuu ni upendo wa Mungu kati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona kule kwenye Luka ile sura ya 16 ambayo tumeisoma hapa na ule mstari wa 16, unaona anazungumza namna alivyoalika. Zile sura ya 14 mstari ule wa 16, nataka uone hapa alafu tuendelee na somo letu. Akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Sura ya 14 Yohana ya Luka 16, unaona Yesu anaeleza kwa mifano juu ya mtu mmoja ambaye alifanya karamu kubwa alafu akaalika watu wengi. Sasa anazungumza habari ya upendo wa Mungu. Kwa hiyo unaona Mungu anafanya mambo haya mpaka leo, anawaalika hao wanaoitwa Wakristo ili waende kwenye madhabahu yake wakamsikie Mungu huyu akisema, akiwafundisha kipi kinachokwamisha maisha yao.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza kwa mifano habari ya mtu mmoja mkubwa. Lakini unataka uangalie huyu mtu mkubwa huyu ni nani anayetajwa hapa. Ukisoma Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa mafumbo mafumbo. Kwa hiyo mtu anayetajwa mkubwa ni Yesu mwenyewe, anajizungumzia kwa mfano wake yeye kwamba anawaalika watu kwenye karamu ya kwake. Lakini walio wengi wanaweza wakaenda kanisani alafu wakakataa kwenda kwenye karamu ile, wakakataa kumsikiliza. Kwa hiyo unaona ule upendo wa Mungu ambao tunautamka tu kwa maneno mioyoni mwetu, lakini midomoni mwetu, lakini ndani ya mioyo yetu ule upendo wa Mungu ambao halisi haupo. Mungu anatupenda sisi. Kama Mungu anatupenda, maana yake na sisi inapaswa tumpende, tukae chini tusikilize Mungu huyo akitufundisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 20 na 21. Waraka ambao tumesomewa hapa leo. Ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 20 na 21. Nitaenda haraka kidogo kwa sababu muda wangu ni mdogo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 20 na 21. Anasema hivi: ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Na wa 22 anasema, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa tunazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Hasa anazungumza juu ya mioyo kutuhukumu. Angalia, mioyo ikituhukumu tunakosa ujasiri wa kumkaribia Mungu na kumuomba. Mioyo yetu ikituhukumu tunakosa ujasiri wa kumkaribia Mungu na kumuomba. Lakini mioyo yetu isipotuhukumu tunakuwa na ujasiri wa kwenda kwa Mungu hata pale tulipokwama. Tunamwambia Mungu, ninaomba tufundishe nini kinachokwamisha. Kwa hiyo tunapomuomba Mungu haya mambo nayokuambia saba, Mungu ataanza kukufundisha kidogo kidogo, ataanza kukufundisha kidogo kidogo, atakuja tu atakufundisha, kwa sababu anaangalia upendo wake kwako. Mungu hakukuleta duniani kwa hasara, wala hakukuleta uteseke, wala hakukuleta uaibike. Alileta, kuna mahali Mungu anataka wewe ufike, na ndio maana unaona alikubali Yesu afe kifo cha aibu pale msalabani. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na anasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa kuwa lolote tuombalo twalipokea. Kumbe tunaweza kwenda kwa Mungu tukamwambia Mungu, ninaomba unifundishe na kunionyesha kipi kinakwamisha maisha yangu. Soma kule kwenye kitabu ambacho cha Nabii Isaya sura ya 45 tumesomewa hapa, ule mstari wa 11, unaona maneno yale ambayo anayazungumza pale. Anasema niulizeni habari za mambo yangu, haya niagizeni. Mungu anaruhusu tumuulize. Tuko pamoja watu wa Mungu? Anaruhusu Mungu huyu katika Kristo Yesu. Ni Mungu anayeongea, anataka tumuulize. Lakini Wakristo wengi muda wa kumuuliza Mungu hatuna, na ndio maana hata watu wakipata na changamoto hawaendi kumuuliza Mungu, wanatafuta nabii mzuri yuko wapi. Sipingani na manabii, lakini na wewe jifunze kukaa chini na kumuuliza Mungu ili Mungu aseme juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa Jumapili iliyopita tulikuwa tumeangalia jambo moja, na jambo hili tuliangalia miungu na tuliangalia aina za miungu. Bwana asifiwe. Tuliangalia aina za miungu. Nilikwambia miungu hii haionekani kwa macho, yaani huwezi ukaiona miungu kama unavyoiona mimi, kwa sababu nilikwambia nini maana ya miungu. Nikakwambia miungu ni roho. Roho ni kitu kisichoonekana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu ya muda ambao muda wetu ni mdogo, sitaweza kukurudi huko nyuma, lakini nitakutajia kwa kifupi. Wewe ambaye unatamani kusikia kule tulikotoka, ukienda kwenye channel yetu ile ya YouTube utakuta mambo haya yapo kule, tumeyazungumza vizuri. Kwa hiyo utapata nafasi ya kuyasikiliza. Ngoja nikutajie ile mambo machache ambayo tulitaja, ile miungu michache. Moja, tukasema miungu ya mji. Nikakwambia kwenye mji wako unaokaa kunaweza kuwa na miungu, na miungu hii ikikaa inaweza ikabadilisha tabia. Ndio maana kuna watu wanatoka mahali kwengine wanahamia mji mwingine, wakifika tabia zinabadilika, hawawi vile walivyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu wameingia bila kujua. Tuko pamoja watu wa Mungu? Mbili, nikakwambia kuna miungu hii inaitwa miungu ya uganga na uchawi. Na hii unaweza ukaikuta kwenye mji, unaweza ukaikuta kwenye nchi, unaweza ukaikuta kwenye kijiji, unaweza ukaikuta hata ndani ya kanisa ipo. Nani anajua kama miungu inaweza ikakaa kanisani? Inaweza ikakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia habari za yule mtu ambaye alikuwa anaenda huko. Nilipokuambia huko ambako alikuwa anaenda, angalia kilichotokea. Na nisikia anachokwambia. Angalia kilichotokea. Alienda kujiunganisha na miungu hii ya uganga na uchawi. Akajiunganisha naye miungu hii. Na ndio miungu hiyo inarudi mpaka leo inadai ile sadaka. Inamwambia nenda katoe ile sadaka yetu. Na unaona mafanikio yake ni kama yanakwamishwa. Kwa nini? Kwa sababu alipoenda aliweka nadhiri kule kwamba nitarudi huku. Lakini sasa ameshindwa kurudi, miungu ile inamwadhibu, kile anachofanya hakiendi.
Anafanya biashara hii inakufa, anafanya biashara hii inakufa, na imembadilisha tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Alafu nikakwambia kuna miungu ya nchi, ipo miungu inayoongoza nchi huko duniani, inatawala hizo nchi, inasimamia hizo nchi huko. Kuna mambo mengi yanayotendeka katika hizo nchi, siwezi kukwambia kwa sababu mambo mengine huwezi kusema hapa, lakini yako mambo mengi yanayotokea huko, na watu wanaona kama mambo ya kawaida kwa sababu hawajui nani anayefanya mambo haya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nikakwambia kuna miungu mingine ipo, hii inaitwa miungu ya kabila au makabila. Sasa kabila ni moja, alafu makabila ni mengi. Niliwahi kumwombea mtu mmoja, alikuwa ametoka kwa nabii mmoja huko, sitaki nikwambie wapi, lakini alienda kwa huyo nabii, akaenda akaombewa. Alipoombewa alafu akarudi kutoka huko, aliposhuka tu kwenye usafiri aliyokwenda nao, ile miungu ikamuwahi pale pale, kwa sababu kule ilitoka, na ilipotoka ikasema tunarudi, tunamvizia pale atakaposhuka, wakaingia. Bwana asifiwe. Sasa kati tunaongea na miungu ile, ile miungu mimi iliniambia vitu vingi sana. Yule mtu kabila lake niseme tu ni Mchaga, lakini miungu ile tulipokuwa tunaongea nayo ikasema huyu sio Mchaga, huyu ni Mmasai, ila yeye anajua ni Mchaga. Kamuuliza ni Mmasai kivipi? Akasema ndio asili yao, asili yao ni Wamasai. Na miungu ile ilikuja kwa sura ya simba, alianza kunguruma kama simba, kama simba ananguruma. Nikamuuliza nani wewe? Alafu akacheka sana, akasema unafikiri unaweza kunitoa kirahisi? Nikamuuliza kwa nini? Akasema nina uhalali kwao. Akasema mimi ni Mungu wake. Mungu wake kivipi? Akasema ukoo wao. Tukaanza kuzungumza mambo ya makabila pale. Akasema huyu yeye, hata yeye huyu anajua yeye ni Mchaga, lakini sio Mchaga, huyu asili yake ni Mmasai kwa sababu ndiko alikotokea. Sasa miungu ya makabila, mtu anaweza akaja akazaliwa akakua, alafu akafikiri yeye ni Muha au yeye ni Makonde, lakini unaweza kukuta si kabila lake, na anaweza kaomba na kuomba na kuomba na kuomba asijui. Lakini miungu ile ya asili alikotokea, kama asili yao ni kabila lingine, miungu ile itakuja itakaa pale kwake, na inaweza ikakwamisha maisha yake bila yeye mwenyewe kujua, anaweza akakwama. Sasa ndipo unakuta wengine wanaamua kwenda kwa waganga, wakafikiri waganga watawasaidia. Ngoja nikwambie, hawawezi kukusaidia. Kuna tofauti ya kumponya mtu na kumtuliza. Kuna watu wengi wanatulizwa, sio wanapona, wanatulizwa ila hawaponi. Wanaopona ni wale wanaokutana na Yesu Kristo mwenyewe, yeye anawaponya kabisa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima uanze kufuatilia kama Mkristo, lazima ujue, muulize Mungu, asili ya kabila langu ni lipi? Mungu atakwambia kabila lako kwamba wewe ni kabila fulani, itakupa nafasi ya wewe kuanza kuliombea kabila lako. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nikakwambia aina ya tano ya miungu, nikasema miungu ya eneo, miungu ya eneo, na tukatolea mfano, tukasema kwa mfano eneo, unapozungumza eneo unaweza ukazungumza kama wilaya yote ya Chunya au mkoa wote wa Mbeya. Katika ulimwengu wa roho linaweza likahesabika ni eneo, na kunakuwa na roho inayotawala. Unaweza kukuta kuna roho hapo inayotawala. Tuko pamoja watu wa Mungu. Niliwahi kwenda mahali fulani, nilikuwa na semina kule ya siku 8. Sitaji huo mkoa nilioenda. Lakini tulipoenda kwenye ule mkoa na wilaya ile ambayo tulipelekwa kule, nilienda na watu fulani wawili, kwa hiyo tulikuwa watatu. Tulifanya semina ile ya siku 8, na pale tulikuwa tunahubiri bila mic. Hubiri hivi hivi, alafu unafanya maombi. Alafu kesho yake asubuhi inapofuata tunapita mitaani kuzungumza na vijana. Moja ya kitu nilichokikuta na kilinipa shida ni kuona lundo la vijana ni walevi. Wanakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikajiuliza wanafanya kazi saa ngapi? Wanapata wapi hela hii ya kunywa pombe? Lakini unawakuta wamekaa chini ya mti, na ule mti ni mkubwa. Alafu tulipokuwa tunapita pale, ghafla miili yetu ikasisimka. Nikamwambia niliyokuwa naye, unafahamu maana ya mti? Akasema sijui. Nikamwambia huu mti ni madhabahu na kuna Mungu anayekaa kwenye mti huu. Angalia hao wanaponywa pombe, wananywa chini ya ule mti. Umenisikia ninachokwambia? Ukienda kwa mganga alafu akakwambia huko unakoenda chukua na pombe peleka, ujue hiyo ni miungu ya ulevi. Anakuunganisha nawe na hiyo miungu, ghafla nawe utajikuta unakuwa mlevi. Unafahamu maana ya pombe? Watu wanakuambia pombe sio dhambi. Pombe ni dhambi kwa sababu inaingiza uharibifu ndani ya mtu. Mungu hakumuumba mtu alewe wala.
Ya kumuumba. Kuna ingizo uharibifu, mtu yule anaanza kubadilika tabia. Unanisikia? Akilewa anabadilika tabia. Mimi nilikuwa nakunywa pombe, siku moja nilikunywa pombe, alafu nikaenda kumchukua mke wa mtu nikamwambia nipelekee maji chooni. Sio kwa mahusiano naye, alikuwa anapita njia na mke wangu alikuwepo. Nikamwambia, "We mama fulani, nibebee maji nipelekee chooni." Na alinipelekea. Kwa sababu ilikuwa inaongea mamlaka nyingine ndani. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Sasa watu mambo haya hawajui. Watu ukiwaambia wanafikiri ni vitu vya kutunga. Vipo. Vipo, iko miungu ya eneo. Unaenda eneo unakuta hata kanisani ukienda unakuta tabia za wale watu ni zile zile. Zile zile unazikuta. Kama ni ulevi utakuta wanao, kama ni uzinzi utakuta wanao, kama vurugu utakuta wanao. Unajiuliza ni Mungu yupi anayetawala? Kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu si Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani. Mungu tunayemwabudu katika Kristo Yesu si Mungu wa machafuko. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikuongeza aina nyingine leo, kwa sababu hii miungu iko mingi, iko ya aina nyingi. Nikuongeza aina nyingine. Kuna miungu hii inaitwa miungu ya magonjwa. Inaitwa miungu ya magonjwa. Ipo hii miungu ya magonjwa. Kama hujakutana nayo, sisi wengine tumekutana nayo kwenye maombi. Na tulipoiambia hiyo, tulipoiamuru iondoke miungu hii, hawa waliokuwa wanaumwa huo ugonjwa, ugonjwa huo haukuumwa tena, hawakuumwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 9, nataka tutumie mstari huu. Mathayo sura ya 9 na ule mstari wa 20. Mathayo sura ile ya 9 na ule mstari wa 20 anasema hivi: na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona mwanamke huyu ameumwa miaka mingapi? 12. Na Biblia inaeleza vizuri aligharamiwa vitu vingi kwenye Marko kule sura ya 5 mstari wa 25. Aligharamiwa vitu vingi kwa matabibu wengi. Maana alikuwa na vitu vyake vingi vya thamani aliuza. Inawezekana alikuwa na viwanja aliuza, alikuwa na nyumba aliuza, kama mtu ambaye nimekwambia habari zake. Alikuwa na kila kitu akauza. Hakujua shida inatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa miaka 12, sita, yani miaka 12 sio kitu kidogo. Ugonjwa huu umekaa miaka 12. Swali langu ambalo mimi najiuliza kila naposoma hapo, nani alimpa ugonjwa huu? Nani alimpa? Tabia mojawapo ya miungu ya giza ni kuwawekea watu magonjwa. Unaenda kwenye familia unakuta zina magonjwa ya kulisi. Kama pressure unakuta wote wanayo. Baba anayo, mama anayo na watoto wanayo. Unakuta kama ni maumivu ya viungo vya mwili, kama ni mifupa unakuta wote wanaumwa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie, hakuna mchawi yote anayeroga isipokuwa na Mungu wake. Hawezi. Kwa sababu yeye ni mtumishi kwa Mungu yule. Na unapoona mganga ni mtumishi kwa Mungu yule. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alimpa? Sasa nimekwambia tabia za miungu mara nyingi sana ni kuwapa adhabu watu wasipotii masharti wanayopewa, wanawapa adhabu. Wengine wanaweza wakapewa adhabu za magonjwa, wengine wanaweza wakapewa adhabu za kufilisika, wengine wanaweza wakapewa adhabu, unakuta haolewi wala haowi. Hata kama akiolewa anaweza akaenda akakaa kwenye ndoa asipate mtoto na ajui, anaitwa tu majina yote, anaambiwa kazi yako ni kujaza choo, na yeye anaumia, hajui kwamba nani anayenitesa, hajui. Na watu wanajidanganya, anakwambia eti wakati wa Bwana ukifika atafanya nini. Nakuuliza, wakati wa Bwana unaujua wewe ni upi? Upi? Kwa sababu Biblia inasema wakati wa Bwana ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Ni upi? Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo miungu hii ya magonjwa, ipo miungu hii. Mimi nakwambia mambo haya kwa sababu mengine yamehusika ndani ya familia yangu, na tulihangaika sana tukupata msaada, lakini tulipoanza kukaa kusoma Biblia na kusikiliza watu wengine wakifundisha, ndipo tulipokuja kugundua kumbe kuna miungu ipo inayotufuatilia. Sasa watu wengi unakuta walikuwa na karama na vipawa, walikuwa ni waimbaji wazuri sana, wengine walikuwa wamekusudia kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, lakini vipawa vile na karama vyote vimekufa kwa sababu miungu ile inayofuatilia kama ni ya ukoo inamwambia hutakiwi utumike kwenye utumishi huu, utumishi unaotakiwa kutumika ni huu. Umenisikia ninachokwambia? Nilikwambia mfano, unapata wapi ujasiri wa kwenda kanisani bila Biblia au bila kitabu chochote wakati wewe muongozo wako ni Biblia? Kwa Kwa hiyo unatuonyesha wewe una mahusiano yote na Mungu, ndio maana usomi Biblia na hata ndoto ya kuwa nayo huna. Mpaka utakufa unaondoka duniani hujawahi kuwa na Biblia, lakini umekuwa na kila kitu, umekuwa na simu, umekuwa na vitu vya gharama kubwa. Umeshinda kuwa na Biblia tu ya shilingi 32,000 na huna mpango nayo. Na hata hivi ninavyosema moyo wako umekasirika, unaona huko ndani umekunja sura ya moyoni. Sasa ukikunja ndio vizuri, maana yake umepata maumivu, na mimi napenda uumie. Kwa sababu kuumia kwako kutakufanya ustuke kwamba kumbe natakiwa kuwa na Biblia. Alafu unawaambia watu nimeenda kusali. Umeenda kusali wapi? Wewe hujaenda kusali. Wewe umeenda kutembea tu kanisani ili uonekane na wewe ni mshirika wa kanisa hilo. Ni kweli kabisa nakwambia wewe ni mshirika tu wa kanisa, lakini hujaenda kusali. Kwa sababu unaposali nikikwambia tusome Biblia unasoma wapi? Nikikwambia tuimbe tenzi unaimba tenzi kutoka wapi? Unajifanya una tenzi kichwani. Hujafikia kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuendelee mbele. Leo nataka tuangalie sababu chache zilizosababisha hii miungu kupata nafasi na kukwamisha maisha ya Wakristo wengi. Sasa neno lile kukwamisha linaweza likawa kama neno yani kuzuia. Unanisikia? Unakwamishwa eneo fulani, yani unaweza ukawa huko hapa alafu ukakwamishwa usitoke hapa kwenda hapo mbele. Umenisikia? Kwani usipooa na kuolewa umekwamishwa hujakwamishwa? Kaulize wengi wasiooa na kuolewa, kaulize wana kiu ya kuolewa na hawaolewi. Nani anawazuia? Unaweza kukuta kijana wa kiume anahitaji kuoa, lakini kila ukimuuliza anasema ise wanawake hawapo, wakati wanawake wapo hawapo. Yeye anataka mwembamba mrefu, muulize mwembamba ni yupi na mrefu ni yupi. Na wa kike vile vile naye anachagua tena, na kama hivi yani anaona mwanamume mtu anasema mimi nataka mwanamume kama huyu, sio kwako tayari ana mtu wake. Mimi nataka kama fulani bwana, kifua chake unajua ni kipana, kifua kipana, unataka uweke ngoma. Lakini watu wanakwamishwa hawajui kama wamekwama. Yaani wamekwamishwa hawajui, badala watafute uso wa Mungu na kumuuliza Mungu, kwa nini mpaka sasa Mungu mimi sijaolewa? Kwa nini mpaka sasa Mungu sijaoa? Naomba uniambie nani ananikwamisha? Na Mungu wakati mwingine anawaletea watumishi kuwasaidia, lakini wanaweza wakawakataa na kuwapiga teke ya watumishi. Hujawahi ona? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie sababu zile sababu zinazowakwamisha, sababu chache zilizosababisha hii miungu kupata nafasi na kukwamisha maisha ya Wakristo wengi. Sababu chache. Sababu ya kwanza ni hii hapa. Mtu mmoja kwenye familia au ukoo anaweza kuwaingiza kwenda kuabudu miungu. Bwana asifiwe. Mtu mmoja kwenye familia au ukoo anaweza kuwaingiza kwenye kuabudu miungu. Anasikia anachokwambia? Na miungu hiyo ikawa ni miungu ya familia yenu au ya ukoo wenu, na ikawakwamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nimekwambia tunaenda kwa mifano, na mifano tunaitoa kwenye Biblia, si ndio eh? Mwanzo sura ya 12, nataka tumuone mtu huyu ambaye Wakristo wengi mnajivunia na pia watu wa dini nyingine nao wanajivunia. Sasa hapo ndio lazima uwe makini. Kwa nini hawa wanajivunia na sisi tunajivunia? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki ndicho kinachowachanganya Wakristo wengi sana, hasa wale ambao mpango wa kuokoka hawana. Utasikia anakuambia Mungu mmoja, Mungu mmoja. Nani kakudanganya? Mungu yupi? Mungu yupi? Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anatuambia maneno haya. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Watatu anasema, nami nitawabariki wakubarikio na kulania nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Alafu twende mstari wa saba. Wa saba anasema hivi, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi. Nataka usikie haya maneno. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu aliyefanya nini? Angalia, Mungu amejifunua kwa Ibrahimu. Ukisoma historia ya Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa anamwabudu Mungu. Historia inaonyesha baba yake mzee Tera alikuwa ni mtengeneza miungu. Kwa hiyo hakuwa anatengeneza tu, kama alikuwa anatengeneza maana kulikuwa na miungu ya familia walikuwa wanaiabudu. Mungu anamwambia toka wewe, akatoka. Na nisikie, Angalia, katikati ya safari yake kulikuwa na mazungumzo kati yake na Mungu. Soma vizuri hapo hiyo sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, jamaa alipojiridhisha kwamba huyu aliyenitokea ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ndiye Mungu wa miungu duniani. Nini kinatokea? Biblia inasema, angalia, akajenga madhabahu, akamjengea Bwana nani madhabahu? Bwana aliyemtokea. Sasa twende turudi kwenye familia zetu. Wewe unafahamu baba zako waliabudu nini? Unafahamu babu wa babu yako aliabudu nini? Kama aliabudu miungu ya uganga, maanake aliingiza na familia hii. Si unakumbuka nilikwambia Jumapili nilikuwa nakupa shuhuda za mtu ambaye nimemwombea na ni mtumishi wa Mungu. Na nilimwambia akanibishia. Nilikaa naye nikamwambia nisikilize, pamoja na kuwa umeokoka kuna mahali umekwama. Akanibishia. Nikamwambia nisikilize, kuna mahali umekwama. Akabisha. Akabisha kabisa. Na mimi nikamwacha. Na mimi nikamwacha. Lakini tuliendelea kuwasiliana na kuzungumza na kuzungumza. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Siku ya siku nikamwambia okay, leo nataka tuende tuombe. Akaniambia sawa. Tukaingia kwenye maombi. Tulipoingia kwenye maombi, angalia kilichotokea. Ndani kulikuwa na waganga wa kienyeji saba. Hajawahi kwenda kwa waganga toka azaliwe. Babake alienda kwa waganga wa kienyeji. Alikuwa anatafuta mali babake. Unanisikia? Kwa hiyo miungu ile ya babake ya wale waganga imekuwa miungu ya familia yake mzee. Na nataka nikwambie, tulipomaliza kuomba akaniambia mchungaji, yani ndugu zangu wote wamekwama, hakuna anayefanya biashara anafanikiwa. Anasema wanaanza vizuri, biashara inakwenda mpaka inakuwa, alafu ghafla biashara inakufa, wanafilisika. Na nilikwambia mganga wa kwanza, angalia jina lake analoitwa. Mganga anaitwa Hasara. Mganga anaitwa Hasara. Nikamuuliza maana yake nini, akasema mimi nimekabidhiwa familia hii, kwa hiyo kama mimi ni hasara, hawa hawana chochote watakachofanya kwao, watafanikiwa. Maombi yalichukua zaidi ya masaa mawili. Sio rahisi kama unavyofikiria. Sasa watu ukiwaambia wanataka wakubishie tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, huyu ni Ibrahimu alienda kwa Mungu wa kweli. Hebu fikiria kama angekuwa ameenda kwa Mungu wa giza. Si unaona mstari hapa anasemaje? Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakukusanya wewe, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Sawa? Kama atamfanya kuwa taifa kubwa na kumbariki. Kwa hiyo miungu ya giza inaweza ikamfanya mtu alaaniwe. Unajua maana ya laana ni kutokustawi, kuishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekusudia. Unanisikia anachokwambia? Bwana asifiwe. Ndio maana nimekwambia hivi, Biblia ndio mfano, yaani Biblia ndio mwongozo unaotuongoza mimi na wewe. Sasa tunaposoma kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunapata ndani vitu vingine vilivyojificha ambavyo mtu wa imani nyingine akisoma atasoma kutaka kubishana na wewe, lakini hatapata cha Mungu kilichokaa pale ndani, hatapata. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ahadi ambazo Mungu anamwambia huyu jamaa hana mtoto. Hana mtoto, lakini anamwambia wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki nitakubariki. Ngoja tuende jambo la pili. Sababu ya pili. Sababu ya pili, kuoa au kuolewa. Kuoa au kuolewa. Tuko pamoja? Umeolewa wapi? Umeolewa na nani? Umemuoa nani? Huyo uliyemuoa ni Mkristo kweli? Kwa sababu Ukristo si kubatizwa tu na kupata kipaimara, ni kuishi maisha ya Kristo ndani yako. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kwa sababu huyo Kristo tunayemsema huyu anatakiwa aishi ndani ya watu, na ndio maana nimekwambia tunaongozwa na wazo kuu linalosema upendo wa Mungu kati yetu. Kama ni upendo wa Mungu kati yetu, Mungu hawezi akaacha tupotee. Bwana asifiwe. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 11. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Ngoja tutafute hii mistari hapa, alafu tuende tuiangalie kwa dakika hizi chache, utaanza kugundua wewe mwenyewe. Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Amoni na wa Edom na wa Sidoni na wa Hiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu.
Kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 na binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Bwana asifiwe. Unasikia anachokwambia? Nimekwambia sababu mojawapo ni kuoa na kuolewa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Umeolewa wapi? Wewe uliolewa miungu yake unaijua? Miungu hiyo ina nguvu gani? Ina uwezo gani? Unaweza ukawa ni Mkristo alafu ukaingia mahali umeoa au umeolewa, ghafla ukakuta na nguvu yako ya kiroho ghafla inashuka bila wewe kujua. Sasa sijasema mimi mtu asiolewe wala asioe. Kama umeona Muhindi umempenda sawa, umeona Mchina umempenda sawa, lakini mpeleke kwenye madhabahu ya Mungu wako, peleke. Unaweza ukafikiri unaolewa na mtu, kumbe unaolewa na mzimu uliokaa ndani ya mtu. Unaweza ukafikiri unaoa mtu, kumbe umeoa mzimu uliokaa ndani ya mtu. Ndio maana ukifika nyumbani anakuwa na nguvu kuliko wewe na anaweza akakupiga, kwa sababu pia mizimu mingine inapewa nafasi ya Mungu huko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa jambo hili limewaingiza Wakristo wengi sana, limewaingiza wengi sana kwenye hiyo miungu bila ya sisi wenyewe kujua. Wengi limewaingiza, na nimekwambia bahati mbaya sana ambayo kanisa inakabiliwa nayo, watu wengi sana wanaficha ule udhaifu waliokuwa nao, hawataki wajulikane. Hata ukikuta watu wengi waliokoka wanajaribu sana kujificha, lakini unaweza ukafikiri wako salama, kumbe hawako salama. Angalia ndoto zao, wanaota ndoto wanazini, wanaota ndoto wanakula chakula, wanaota ndoto wanapambana, hawajui wanapambana na nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tulizoea kukemea mapepo mahaba na majini mahaba kwa sababu tuliamini ndio yanazini na watu. Lakini siku moja wakati tunamwombea mtu fulani, sitaki nikwambie wapi, lakini tulikuwa tunamwombea binti. Alafu tulipokuwa tunaomba lile ambalo tulifikiri sisi ni pepo mahaba, nikasema mimi sio pepo. Mimi na kawaida kuuliza, nikamuuliza wewe nani? Akasema mimi ni Mungu wa uzinzi. Kamuuliza wewe ni Mungu wa uzinzi? Akasema ndio. Sasa unafanya nini kwa huyu? Akasema nazini naye. Alafu akaniambia kumbe wewe unasoma Biblia alafu hujui. Kasome kwenye Biblia yako uone. Hakujaandikwa miungu ya uzinzi. Nikaenda kutafuta kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona habari za Mfalme Suleiman. Alikuwa na wanawake wangapi? Wewe una wawili tunatusumbua. Piga kelele mtaa mzima watu wakujue. Huyu jamaa alikuwa na wanawake 700 na masuria 300. Kipiga hesabu ni buku. Kwa hiyo hata alikuwa akitaka mwaka mzima awamalize, mpaka awe na miaka 4 ndio anamaliza wanawake zake wote. Lakini angalia Biblia inachosema. Kisha wakeze wakafanya nini? Wakamgeuza moyo. Unafikiri ni watu wangapi wamegeuza mioyo yao? Na aidha kwa kuolewa au kwa kuoa. Hujawahi ona mtu alikuwa na nguvu ya kwenda kanisani alipoolewa? Watu wanafikiri eti kapata mume. Ama yeye bwana fulani toka olewe siku hizi kanisani amepunguza. Sio kapunguza, kakamatwa. Hapo alipoingia inawezekana huyu jamaa na Mungu wake mwingine anamwambia utaratibu wetu sisi ni kwenda huku unakoenda si anakaa. Si unajua na mtu akishaolewa mapenzi kwa Mungu yanapungua, yanahamia mapenzi kwa mwanamume au kwa mwanamke. Eh? Na mwenyewe akitembea unamwona vidole vyake anaweka hivi, anaonyesha watu kwamba mimi ndio mimi sasa. Si nilikuwa mnasema siolewi, sasa nimeolewa, na kwamba mtaisoma namba. Kumbe namba anaisoma mwenyewe. Tena anasoma namba za Kirumi. Bwana asifiwe. Sababu ya tatu ni kwa kuhamia kwenye eneo, mji au kijiji. Ni kwa kuhamia kwenye eneo, mji au kijiji. Kumbuka tulikotoka nimekwambia kuna miungu ya eneo. Kwa hiyo kama kuna miungu ya eneo, kuna miungu ya kijiji, kuna miungu ya mji ipo. Na nilikuwa naambiwa nilipofika hapa Makongolosi nikiwa mgeni, watu wa Mungu walinifuata wakaniambia, umekuja hapa hapa lazima kama ulikuwa unasali Mwanjelo mara mbili, basi hapo usali mara tatu. Kaambia yeye, akaniambia ndio. Alikuja pale tukawa tunaongea naye. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kuna roho ngumu inayotawala hapa. Nikamwambia Yesu atatawala kabla, sio hiyo roho atatawala. Sasa vingine ukifika unaenda tu kwenye hilo eneo au mahali ulipohamia, chunguza mazingira yale, utaanza kugundua tu ndani kutakuwa kuna sema, huko ndani kutakuwa kuna sema tu.
Kwa sababu utaona kuna tabia ambazo sio za Mungu. Unajua kabisa tabia hizi hapa kuna roho inayotawala. Bwana asifiwe. Yako maeneo ambayo watu wakienda wanaachana mpaka na wake zao, wanaachana mpaka na waume zao bila sababu ya aina yoyote. Watu wanaachana kisa mwenzie kaminya vibaya tu, dawa ya nini? Hujawahi ona watu wanagombana wanataka kuachana kwenye ndoa kwa sababu ya soda? Hujawahi sikia? Hujawahi sikia? Yaani mimi nimemnunulia soda mwanamke mwingine, mke wangu amesikia, vurugu yake sio ndogo. Kwa nini umemnunulia soda hiyo? Pepsi ya kuwagombanisha watu ya 700. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukahamia kwenye eneo wewe kama Mkristo, cha kwanza angalia, ukienda maeneo mengine unakuta ndoto zimekata, wote tena ndoto. Ukienda maeneo mengine ndoto zako zinabadilika, unaanza kuota mambo ya ibada ibada, unakuta mishumaa sijui, unakuta unaota unakula vyakula vile unakula vya nani? Kama ni mgeni, maanake wanakukaribisha kwenye mji ule, wanakuambia sasa tunakuingiza kwenye agano la mji huu, karibu karibu, na hapa tunakulaga nyama za watu, hapa tunakulaga nyama za nyoka, karibu ule. Sawa, wewe unakula, halafu ukisha kula unajikuta hamu ya kuomba haipo, hamu ya kusoma neno haipo, hamu ya kwenda kanisani haipo. Moyo umeshafanya nini? Umegeuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua sura ya pili ule mstari wa 9 na wa 10. Kitabu kile cha Yoshua sura ile ya pili. Tatumia mistari hii, nataka unielewe wewe. Kitabu kile cha Yoshua sura ya pili ule mstari wa 9 na wa 10. Si unaniruhusu nimalizie na kuendelea? Eh? Na mimi natamani uniruhusu, usiwe na haraka ya kutaka kuondoka. Yoshua sura ile ya pili mstari ule wa 9 na wa 10 anasema maneno haya. Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri, tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mlioangamiza kabisa. Na mara tuliposikia, mstari wa 11, na mara tuliposikia hayo, angalia anachosema, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu, angalia anachosema, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia nini? Kuhamia kwenye eneo. Sasa hii story ambayo tumesoma inaonyesha wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Kanaani wanaenda nchi ambayo Mungu amefanya nini? Amewaahidia. Kuna maeneo ambayo walikuwa wanapita, kuna nchi ambazo walikuwa wanapita. Kwa hiyo walikuwa wanapiga. Unaona hizo falme anataja, falme za Oni, Sihogu, hizo zilikuwa ni moja ya falme zenye nguvu. Kwa hiyo wakawa wanaenda wanapiga hizo falme. Hawa jamaa wakati wametumwa kwenda kupeleleza ule mji wa Yeriko ambao wanatakiwa waingie, wakaenda wakafikia kwa dada mmoja hivi ambaye kahaba anaitwa Rahabu, wakaenda wakaingia pale. Na nisikia anachokwambia. Sasa sitaki nikupe hiyo historia, nataka nikupe kitu kitakacho kusaidia wewe. Angalia walipoingia, cheki maneno ya Rahabu aliyokuwa anayasema. Umenisikia anachokwambia? Cheki maneno aliyokuwa anasema. Sasa kwa nini watu wengi wanapohamia kwenye eneo wanaweza kukamatwa na miungu? Moja sababu kubwa, wanakuwa na hofu. Wengi wanaogopa kulogwa au wanaogopa kuvamiwa. Unanisikia? Sasa ukienda utakuta kwenye lile eneo kuna wazee ambao wamekaa pale muda mrefu, na wewe utauliza wale wazee kwamba jamani, hapa nikitaka niishi niishije? Wanakuelekeza mahali pa kwenda, wanakuambia tutakuja kukuchukua asubuhi, twende huko. Wanaweza kukupeleka makaburini. Ukiona wanakupeleka makaburini, wanakupeleka kwa Mungu wa wafu. Na nisikie? Si mstari wa 11 anasema tuliposikia mioyo yetu ikafanya nini? Ikayeyuka. Hujawahi ona kuna watu wanahamia kwenye eneo alafu ghafla anakuwa na hofu, hata kulala hawezi. Ili alale anatafuta mkaa au anatafuta hata katoto kadogo ka kiume, hata kadogo tu, yani kama kaima analala nako. Anasema ngoja angalau kanaweza kakaniondolea hofu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kuhamia kwenye eneo, mji au kijiji, watu wanaweza wakaunganishwa na hiyo miungu, ikawa ni sababu ya miungu kupata nafasi. Ngoja niseme ushuhuda wa kwangu mwenyewe kwa sababu unanihusu mimi. Ngoja niseme ushuhuda. Niliwahi kumuuliza babangu. Maanake babangu alitoka eneo moja wakahamia eneo jingine.
Na kwenye lile eneo kuna kabila ambalo linatawala pale, na kabila lile nao kumbe wana miungu yao, wana utamaduni wao. Na nisikia anachokwambia. Kwa hiyo nikamuuliza mzee, ilikuwaje? Akaniambia vitu vingi ambavyo vingine siwezi kusema. Na mimi nilikuwa namwambia mambo ambayo tulikuwa tunayapata sisi kwenye maombi. Tulipokuwa tunamwambia yale mambo, akaniuliza, wewe ulikuwa hujazaliwa haya mambo wewe umeyajuaje? Nikamwambia nimeyajua kwenye maombi. Akasema ni kweli, babu yenu alifanya 1, 2, 3 ili tukae salama, aliyafanya haya mambo. Mmenisikia anachokwambia? Bwana asifiwe. Sasa siwezi kusema yote kwa sababu mengine ni mambo ya ndani, lakini nakupa tu ushuhuda huo. Walipohamia pale kutoka huko walikotokea kwenye ule mji, ule mji una kabila ambao wenyewe wanatawala na walikuwa na tamaduni zao pale, wana miungu yao ipo. Sasa tunakaaje pale na sisi ni kabila nyingine? Ili tukae pale lazima ile miungu ya pale itukubali. Inatukubalije? Kuna mambo ambayo tunaambiwa, ndio haya mambo ambayo yamefanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hiyo sura nzima utaona kulikuwa na makubaliano huko mengi tu, mengi tu, kulikuwa na makubaliano ambayo, soma hiyo sura ya kwanza, sura hiyo ya pili, soma nenda mpaka sura ya 6, utaona yale mazungumzo yaliyokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Yana anasema ule mstari wa 10, maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme mlipotoka Misri, mambo mlipowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Kwa hiyo waliposikia Mungu huyu watu wa Mungu huyu wanakuja, wakaingia hofu. Na Jumapili nilikwambia, kama mtu wa Mungu umesimama na Mungu kweli na ndani umejazwa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu ziko ndani yako, unapoingia kwenye eneo tu, miungu ya pale inaanza kutamalaki na kusema mtu aliyekuja sio wa kwetu. Hata kama unaenda mahali kufanya biashara, unapofika pale tu wanajua kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Sasa unaenda kufanya biashara alafu watu wanakuchukulia hela zako kwa njia ya chuma, na wewe ni Mkristo. Hauoni kama wanakukwamisha maisha yako? Hauoni kama wanakukwamisha? Watu wengi wanapoteza hela bila wenyewe kujua. Hawajui wanapotezea wapi. Lakini hela zinapotea. Anaweka ndani, hela zinapotea. Nani anachukua? Sasa tunatakiwa tumjue huyu anayechukua hela nani? Anachukua hela yangu, anapeleka wapi? Mimi ni mwana wa Mungu, anapataje uhalali wa kuingia ndani na kuchukua hela yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja nikusomee mstari mwingine hapa. Yoshua sura 6 ule mstari wa 17. Yoshua sura 6 mstari wa 17 anasema maneno haya. Kitabu kile cha Yoshua sura 6 mstari wa 17 anasema hivi. Anasema, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenye vitu vyote vilivyomo. Ngoja nirudie tena. Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenye vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Angalia alichofanya Rahabu, ameingiza familia nzima. Si umesikia msemo anachosema? Angalia, mji umewekwa nini? Wakfu kwa Bwana na vitu vyote. Na nisikia anachokwambia. Alafu Rahabu ameingiza familia nzima, hata wasiokuwepo kwenye yale mazungumzo. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza, yani mnaweza mkamia kwenye kijiji, alafu mkuu wa ukoo au baba au mama akawaingiza ninyi kwenda kuabudu miungu bila nyinyi wenyewe kujua, hamkuwepo. Inawezekana wengine mko Dar es Salaam lakini mkaunganishwa. Kwa nini? Maneno gani yanasema? Tutaangalia huko mbele tunapozidi kuendelea. Leo tuangalie sababu nyingine, sababu ya nne. Sababu ya nne, kwa kupewa jina. Mtu anaweza akapewa jina, majina mengine ni majina ya miungu. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Majina mengine ni majina ya miungu. Mimi sikatai kuwapa watu majina, lakini sio kila jina, sio kila jina la kumpa mtoto. Lazima ulipime hilo jina la nani, lina maana gani, lina maana gani? Linaweza likawa ni jina la miungu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Linaweza likawa ni jina la miungu. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 5, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 5. Sasa mimi najaribu kukupa mistari mingi, wewe unaandika, natamani uwe unasoma Biblia. Najifunze kusoma Biblia. Usisome tu magazeti na kusoma mitandao ya simu tu. Alafu ukija hapa watu wanakuita wewe ni mtumishi wa Mungu. Tutakupima siku nyingine tujue ni mtumishi wa wapi, ulipata wapi utumishi wako. Mtumishi lazima utembee na Biblia. Bwana asifiwe. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura 5 ule mstari wa pili. Mstari wa pili, tuanze ule mstari wa pili. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdod walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagon ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo angalia anachosema. Kwa hiyo mstari wa 5, kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagon huko Ashdod hata leo. Wakishaona makuhani wa Dagon, maana yake nini? Kuna mungu anaitwa Dagon. Si nilikutajia Jumapili kuna mungu anaitwa Artemi, ni mungu mke, si ndio watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Sasa lazima ujue kwenu kuna mungu gani? Kuna mungu gani? Siku moja tulikuwa tunakwenda shule asubuhi na kakaangu mmoja, tulikuwa tunasoma pale Mbalizi Sekondari form 1 mwaka 96. Alafu tulipotoka asubuhi, yeye alikuwa ametangulia. Ghafla nikasikia mwenzangu anapiga kelele, anarudi mbio, ananiita jina langu. Angalia kilichotokea. Na mimi nikawa nafunga mlango, namfungia nje ili asije na lile lile ndani. Nikamfungia mlango nje. Alafu akaja anahema, anahema, namuuliza we vipi? Hasemi. We vipi? Hasemi. Mama na baba wakatoka wakaja, kuna nini? Kaza sijui bwana ameona. Hasemi, anatweta nakwambia, anahema, anahema, anahema. Kumbe Mungu wa ule mji yeye akija anakuja na mwanga, anawaka hivi, anatembea. Na ana jina lake, sitaki nikutajie, inawezekana ni kabila lako. Bwana asifiwe. Ndiye Mungu anayetawala kwenye ule mji. Watu wa kabila hilo wakiwepo hapa, nikiwaambia wataniambia Bwana kweli. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na watu wanazaa watoto wanamuita jina hilo, anaitwa fulani na anaanzia na mwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja. Kwa hiyo mtu anaweza akapewa jina la miungu, anaweza akapewa yeye akafikiri ni jina tu. Anaweza akapewa jina la miungu na likakwamisha maisha yake yote. Wengine eti wanafikiria eti kubadili jina ndio umeshinda. Kakudanganya nani? Kabadili wote. Takwambia kule mbele namna ya kuliombea jina ambalo ulipewa linalokutesa. Sisi Mungu alitufundisha namna ya kuombea majina ambayo tumepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya nne, kula chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu. Kula chakula kilichotolewa sadaka kwa nani? Kwa miungu. Kuna vyakula ambavyo vinaweza vikatolewa kama sadaka, watu wakaenda wakala. Unakumbuka maana ya chakula? Unajua nini? Chakula kinasimama badala ya neno. Chakula kinaweza kuwa ni ushirika wa kiagano, kikawaingiza watu kwenye agano na miungu bila wenyewe kujua. Na kuna watu unakuta wanataka kila wanakoenda wawe wanakula chakula kila wanakoenda. Unauliza huyu ana tumbo gani? Atakuwa na tumbo au ana container? Popote pale anapoenda anataka awe anakula tu, anakula tu, anakula tu, anakula tu. Akienda kwenye msiba anakula, akienda kwenye harusi anakula, akienda sijui wapi anakula, akiwa barabarani anasafiri anakula. Takuja kula vingine mpaka nyama za mbwa, mishikaki mingine ya mbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa kula chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 25, Hesabu sura ya 25 ule mstari wa kwanza na watatu. Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza na watatu anasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Angalia maneno yanayofuata: sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu. Angalia, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peor, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Hujawahi ona msichana anauza utu wake kwa kula chips mayai? Hujawahi ona? Au hujawahi sikia? Hujawahi? Chips mayai, tena mayai yenyewe ya Kichina. Hayana hata njano ndani, meupe. Anauza utu wake. Na yeye anasema amependwa kwa sababu amekatiwa katiwa viazi viwili vikachanganywa na mayai ambayo thamani yake ni shilingi 3,000. Wenzenu nimependwa kwa leo nimekula chips mayai. Kumbe mtu kile chakula amekupa alafu amekisemea maneno nyuma yake. Akisema maneno ghafla unatekewa, miguu inatetemeka, utafikiri umekutana na radi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kula chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu, na nisikia ninachokwambia, mtu anaweza kuunganishwa na hiyo miungu. Hawa jamaa walialikwa waende kula chakula, na nisikia ninachokwambia, chakula ambacho kimetolewa sadaka, ghafla wakajikuta wameanza kuzini na wanawake wa Moabu. Ghafla yani wakajikuta wameanza kuzini.
Unanisikia ninachokwambia? Na Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka, wakajiunganisha na Baal-Peori. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Baal-Peori hili ni jina la miungu ya kipagani aliyeabudiwa na Wamoabu. Tuko pamoja? Ni jina la Mungu wa kipagani ambaye hao Wamoabu ndio walikuwa wanamwabudu. Wakaona tutawapataje wana wa Israeli? Haya mambo yanafanyika hata leo, watu wakitaka wanakupataje? Wanaharibuji huko ndani nafsi yako, wanaharibuji huko ndani moyo wako, wanaharibuji huko ndani nguvu zako za kiroho, wanaziharibuje. Wanaweza wakaandaa chakula ambacho kimetolewa kama sadaka, na hawatakwambia, watasema tu ni chakula tu cha ushirika, karibu tule pamoja, na kwa sababu watu wengi tunapenda kula, hasa tunapoona nyama hasa za kuku, wengi tunapenda kula, tunakwenda pale, kumbe kuku yule amepelekwa kwa mganga wa kienyeji, akasemewa maneno kwamba nataka nimmalize mtu huyu, alafu kuku yule unaenda unakula. Angalia, unakula sadaka. Unapokula sadaka na roho ya miungu ile inapata nafasi ndani yako. Sasa sijakataa mimi usile. Usinielewe vibaya. Nenda kula, lakini kula na Mungu wako. Kabla hujala, omba Mungu akuruhusu kwamba ule. Sio vibaya ukiombea watu sitakula chakula, wala sio dhambi. Mwambie. Kwa sababu haiwezekani nitoke nyumbani nimekula nije kwako pia nikute chakula tena nile. Sasa hiyo sio maana yake kwamba nimekataa kula kwako kwa sababu nimefundisha hapa, sio maana yake. Wewe andaa tu, ila kwa utaratibu, niambie tu bwana, kesho utakuja kula kwangu, niambie mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa ngoja nikuonyeshe mfano wa miungu inavyoweza ikawa. Nikuonyeshe mfano wa hii miungu inavyoweza ikawa. Haraka haraka nimalize. Miungu inaweza ikaja mfano wa nyoka, anaweza kawa nyoka mkubwa, anaweza kawa simba. Nimekutajia ushuhuda wa yule mtu ambaye nimekwambia watu walikuwa wanafikiri kwamba yule ni Mchaga, lakini asili yake tulipoomba anatuambia yule Mungu anasema hawa sio Wachaga, hawa ni Wamasai waliohamia kutoka Wamasai wakahamia huko ambako Wachaga wanakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mingine inaweza ikawa kwa sura ya ng'ombe. Kuna nchi moja duniani nisitaje kwa jina, wao hawali nyama ya ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu ng'ombe ndio Mungu wao. Alafu inaweza ikawa mfano wa sanamu, au inaweza ikawa jua, inaweza ikawa mwezi, miti mikubwa, mito mikubwa, inaweza ikawa bahari, maziwa. Haya yanaweza yakapewa, yanaweza yakavalishwa uhusika wa miungu na kadhalika, yanaweza yakavalishwa haya uhusika wa miungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja eh? Sasa hiyo nimekutajia mifano, na wengine mnaota ndoto hizo kwamba kuna nyoka mkubwa anayokufukuza. Sasa nyoka mkubwa anayokufukuza anaweza akawa ni Mungu au anaweza akawa ni mzimu. Lazima uangalie anavyokuja, anakujaje kwenye hiyo ndoto. Tuko pamoja eh? Bwana asifiwe. Lakini pia hata mtu anaweza akapewa hii nafasi, anaweza mtu mmoja wa familia bila yeye kujua akapewa nafasi ya kuwa Mungu wa huo ukoo, na watu wengi utakuta wanamheshimu na kumwogopa kwamba yeye anachosema ndio kile cha mwisho. Sasa ukiona namna hiyo, wengi unakuta ndani ameingiziwa roho ya miungu, roho yake ya asili imeondolewa, kumeingizwa roho nyingine huko ndani, kwa hiyo anakuwa ni Mungu wa ule ukoo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa haiwezi tu kuwa ni miungu, yaani haiwezi kuwa tu miungu kamili mpaka kuna jambo lazima lifanyike. Kuna jambo linafanyika, na jambo lenyewe linalofanyika ni hili hapa. Ngoja nikuonyeshe. Angalia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ndio namalizia hapo sasa hivi, alafu tutaendelea na ibada yetu ya misa, maombi yetu tutafanya kule mwishoni. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13. Bwana asifiwe. Sasa kipindi hiki itabidi unisamehe kwa sababu haya ni mafundisho, si mahubiri ya kawaida. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikawa nachukua mpaka isana zaidi. Unanisikia ninachokwambia? Itabidi unisamehe, lakini natamani wewe Mkristo ambaye mimi nakuongoza utoke hapo mahali ambapo huyo mtu amekukwamisha. Tunataka sisi utoke ili uwe safi, ili utembee na Mungu wako, mambo yako yaende, usiishi tena kwa kutegemea waganga. Tunataka Mungu ategemewe kwenye kanisa letu. Ufunuo wa Yohana sura 13 mstari wa 15 anasema hivi: akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Nataka uone yale maneno, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu. Sasa Jumapili nikikumbuka nitakuelezea huyu shetani ni nani kidogo kule mwanzoni. Alafu huyu shetani anaitwa shetani, alafu ana jina lake lingine anaitwa Lucifer, lakini pia anaitwa Ibilisi. Nitakuelezea. Na wakati mwingine kwenye Biblia anaitwa joka. Ukisoma kwenye Ufunuo utaona anatajwa kama joka. Soma hapo mwanzoni utaona Ufunuo Yohana sura ya 13 anatajwa kama joka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia anachofanya. Sasa hii miungu ikishapewa nafasi, nini kinachotokea? Anakuja yule ambaye ndiye Mungu wa dunia hii.
Anawapulizia pumzi. Unajua maana kwa kupulizia pumzi? Anafanya hiyo miungu iwe hai. Na nisikie, ikishapuliziwa pumzi inaonekana kama ni miungu iliyo hai. Ndio watu wanaenda na kuisujudia na kuiabudu na kuitumikia, na wanaenda kuongea nayo, wanaieleza shida zao. Bwana asifiwe. Jumapili nitakwambia kidogo. Naomba Mungu anisaidie kwa sababu sijaandika mahali popote. Lakini nikikumbuka nitakwambia mambo ambayo shetani anayafanya. Nitakwambia. Na wewe niombee ili nikumbuke. Nitakwambia. Nitakwambia nini maana ya Lucifer? Nitakwambia shetani ni jina la wapi na Lucifer ni jina la wapi. Nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yanafanyika mambo haya, anapulizia pumzi. Inaweza katengenezwa sanamu, ikachongwa sanamu ile kwa sura ya mtu, alafu ikawekwa katika ulimwengu wa roho, ikapuliziwa pumzi, au mnyama huyu nimekwambia, au nyoka huyu anapuliziwa pumzi. Sehemu nyingine Biblia inatumia kwamba wanapewa uwezo, yani wanapewa uwezo wa kimungu, kwa hiyo wanakuwa miungu huko duniani. Shetani anaipa uwezo hiyo miungu ili iweze kufanya uharibifu huko, watu waitegemee, watu waisujudu, watu waiabudu hiyo miungu, na waone kwamba kama inawasaidia, kumbe inawapoteza tu. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ile ya 4 na ule mstari wa 4 anasema hivi, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili isiwazukie nuru ya Kristo. Sasa hapa tunaona anataja Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni ipi? Mungu wa dunia hii ni yupi anayetajwa hapa? Mungu wa dunia hii anayetajwa hapa ni huyo anayeitwa Ibilisi na Shetani. Anatengeneza miungu midogo midogo huko duniani, ndio hiyo niliyokutajia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anafanya isiwazukie watu nuru ile ya Kristo. Ndio maana nimekwambia kwamba anatajwa Kristo hapa aliye sura yake Mungu, yaani Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Kristo duniani anawakilisha sura yake Mungu. Tuko pamoja? Alafu nini kinatokea? Zile fikra zinapofushwa, haoni Kristo, hawezi kuona Kristo. Kwa hiyo utakuta watu wanafanya mambo ya ovyo, ya Mungu aliye hai anakosa nafasi ndani. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu akikosa nafasi, lazima utakwama kwenye maisha yako ya kiroho. Utakwama. Utakwama. Utakwamisha, kuna eneo utakwama. Tunajua Mwanglikana ukimhubiria lisali moja utaona anaanza kujinyosha, unasikia tu. Unajua hahitaji tena.